Masiku na majuma yamepita tangia Jemedari Said Kazumari azue gumzo huko mtandaoni kwa kuzungumzia ufupi wa mabeki ni shida, ndiyo maana Taifa Stars inafungwa. Alizungumza haya kipindi kile Taifa Stars inapopoteza mechi zake na kusema tatizo ni ufupi wa mabeki, na moja kwa moja alikuwa anamlenga Dickson Job. Swala lake limezua gumzo na wachambuzi wengine wako ambao walikuwa wanamuunga mkono na wengine wakawa hawamuungi mkono. Lakini kwenye mechi ya Dodoma Jiji na Yanga ambapo Yanga wameibuka na ushindi wa magoli 2-0, mchango wa goli la kwanza la Fiston Kalala Mayele, Dickson Job alimpasia Tuisila Kisinda, Mayele akapasia kwenye nyavu. Leo hii Oruma mzee wa Jambia anapingana na Jemedari Said Kazumari na kumsifia Dickson Job kwa ulinzi bora kwenye safu ya ulinzi hadi Yanga anaondoka na clean sheet kwenye mchezo ule. Hebu msikilize hapa Oruma mzee wa Jambia.
Dickson Job nafikiri ni wakati sasa watu wanapaswa kumzungumza kwa quality ambayo hasa anaionyesha tu, kwa sababu unajua kuna nyakati watu wakimzungumzia Dickson Job wanasema beki mfupi, bla bla na hapa na pale, unajua.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ninachokiona football inaenda kwa kasi sana, wakati bado watu wameendelea kubaki na ile mitazamo ya kizamani. Ni mitazamo ya kizamani bado kwamba beki lazima uwe mkubwa, uwe mrefu, uwe hivi, unajua hizo ni attribute ambazo traditional defenders kiukweli wanapaswa kuwa nazo, lakini kwa namna ambavyo soka linazidi kupiga hatua siku hadi siku, walimu wameendelea kutazama vitu vingine zaidi kwa beki kuliko ile sifa yake asilia.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Walimu wamekwenda kutazama zaidi kwenye uwezo wa beki kwa mzuri na akiwa na mpira mguuni, uwezo wake wa kuchagua pasi. Yeye anapenda sana timu yake iwe na control ya mechi. Control ya mechi inaanzia kwenye kuwa na umiliki mkubwa wa mpira, kwa sababu kwenye modern game nasema kwamba ni it's about time na space, kwamba ni muda gani unakuwa nao ukiwa na mpira, lakini pia kumpunguzia muda mpinzani akiwa na mpira kwenye eneo lake.
Mm. Ndiyo. Mm.
So nafikiri quality ambayo Dickson Job anaendelea kuionyesha na yeye anastahili kupata credit ambayo anapaswa kupatiwa.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini then again nafikiri mjadala kwa Fiston Mayele ameendelea kufanya kile ambacho huwa anakifanya kila siku.
Mm.